Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, ni Jumatano tulivu tumekutana hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri zaidi. Kumbuka ni Live Theater na kwa siku ya leo tunaweza kujadili kuhusiana na masuala mazima ya magari ya dharura. Unayajuaje magari ya dharura? Tuweza kufahamu hapa vyema kabisa kwa siku hii ya leo. Cha msingi ni usalie nasi kuhakikisha kwamba unapata vyote vizuri ndani ya Gift Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima, lakini nitakuwa na Esther Mamkwe hapa, lakini nitakuwa na mgeni hapa Koplo Samora Jonathan. Nitakuwa naye hapa moja kwa moja akiweza kutufahamisha juu ya masuala mazima ya magari ya dharura. Esther, habari za wakati huu?
Salama, habari kwako?
Niko poa.
Ndio, tunamshukuru Mungu tumeweza tena kukutana muda na wakati kama huu katika kuhakikisha mtazamaji anapata kile ambacho anastahili kukipata kwa wakati sahihi.
Ndio, Koplo, karibu sana katika studio za Gift Online TV.
Asante sana ndugu mtangazaji, na niseme tu ya kwamba nashukuru tena kuwepo hapa katika studio hii za Gift Online.
Ndio.
Lengo hasa likiwa ni kutoa elimu ya usalama barabarani kwa watumiaji wa barabara.
Sawa, leo tunajikita kwenye magari ya dharura. Moja kwa moja tuweze kufahamu kwamba magari ya dharura ni magari ya aina gani?
Asante sana. Ukisoma ile sheria ya usalama barabarani, kifungu kile cha 54 kifungu kidogo cha kwanza, sheria ile imeweza kutoa msamaha kwa magari ya dharura. Kwamba yani sheria imetoa msamaha kwa magari ya dharura au vyombo vya moto vya dharura. Na msamaha ule umejikita zaidi katika matumizi ya barabara. Nikiwa namaanisha kwamba pindi magari haya ya dharura ambayo nitakwenda kuyataja yamepewa msamaha pindi ambapo yanapokuwa yanatumia barabara na yanapokuwa katika ile hali ya udharura. Na vyombo hivyo ambavyo vimepewa msamaha wa sheria ambavyo ni vyombo vya moto vinavyotumia barabara ni pamoja na magari kama vile ambulance, magari ya jeshi la polisi, magari ya jeshi la wananchi, magari ya zimamoto na uokoaji, pamoja na magari au gari lolote litakalokuwa katika ile hali ya dharura, kama vile kumtoa mgonjwa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine au kumwaisha mgonjwa kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Na sheria licha ya kwamba imeweza kutaja magari haya ya dharura, lakini sheria imeweza kuainisha na kusema ya kwamba madereva ambao wanaendesha magari haya ya dharura waweze kuzingatia taratibu, ikiwemo waweze kuwa na umakini, lengo hasa likiwa ni kusababisha ajali au pamoja na kutokusababisha uharibifu wa mali. Lakini nini hasa cha kufanya pindi ambapo tunapoona magari haya ya dharura yanapokuwa yako katika ile hali ya udharura, yani yako katika ile hali ya dharura, kwamba sisi ambao ni watumiaji wengine wa barabara tunapoona magari haya tunapaswa tuweze kuchukua tahadhari. Kama ni dereva wa chombo cha moto anaendesha chombo chake cha moto barabarani, anapaswa aweze kubana upande ule wa kushoto, yani asogee upande wa kushoto mwa barabara na aweze kusimama na kuweza kupaki gari lake. Na hali kadhalika sheria ile imeelekeza na kusema ya kwamba dereva yule licha ya kwamba tabana kushoto mwa barabara, lakini asiweze kusimama katika makutano ya barabara. Tunaona kuna wengine labda ameona gari la dharura lakini anaenda kusimama kwenye ile barabara ambayo ina makutano ya barabara. Makutano ya barabara tuyaache yakiwa wazi, ili kuweza kuhakikisha kwamba wakati mwingine magari haya ya dharura yanaweza yakawa na uhitaji wa kupita ile njia, lakini sasa tayari pakawa kuna gari limesimama pale. Na haya magari ya dharura litatambulika tu kama ni gari la dharura endapo gari lile likiwa limewasha taa, likiwa limewasha kimulimuli, likiwa linapiga na king'ora, yani sauti ya king'ora isikike umbali usiopungua mita 150. Na msamaha huu katika vyombo hivi vya moto ambavyo vilivyoainishwa kisheria, Dereva anapaswa aweze kuzingatia usalama wake yeye pamoja na usalama wa watumiaji wengine wa barabara. Hali kadhalika huyu ambaye ni mtembea kwa miguu anaposikia king'ora katika magari haya ya dharura, yeye anapaswa aweze kuchukua tahadhari na kuweza kuhakikisha kwamba awe na subra mpaka pindi ambapo gari lile la dharura litakapoweza kupita. Kwa hiyo magari haya ya dharura ambayo yamepewa msamaha na sheria, lakini licha kwamba amepewa msamaha na sheria, lakini dereva, kumbuka kwamba dereva anapaswa aweze kuzingatia usalama wa watumiaji wa barabara pamoja na usalama wake pamoja na uharibifu yani asiweze kuendesha chombo kile katika ile hali ya kusababisha ajali itakayoweza kupelekea uharibifu wa mali za watumiaji wengine wa barabara.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Gift Online TV, nikukumbushe tena kinachotupa nguvu ya kuwa humu ndani si kingine ni maji ya uzima. Maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu. Huduma hii ipo maili 6 ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu Gideon, ambapo ukitoka mkoani Arusha unashukia kituo cha mashine, unavuka barabara upande wako wa kushoto utakuta njia ambayo imeandikwa bango kubwa la barabara ya Gideon au ibada. Lakini pia ukiwa unatokea mkoani Kilimanjaro, Moshi mjini pale, utapanda magari ya maili 6, utashukia kituo cha Msasani. Utaona barabara inayoingia upande wako wa kushoto ukiwa umetokea Moshi mjini, utashuka utaingia na barabara hiyo, ndipo hapo utakutana na huduma hii ya Mlima Moria Ministries. Siku za ibada ni siku ya Jumapili, Jumatano pamoja na Ijumaa. Lakini bila kusahau siku ya Jumapili ni saa 6 mpaka saa 10:30. Siku ya Ijumaa na Jumatano ni saa 8 mpaka saa 11. Nyote mnakaribishwa. Maji haya hamwezi kuyapata sehemu nyingine popote zaidi ya ndani ya huduma tu. Tunaendelea na mada ambayo inasema yajue magari ya dharura. Magari ya dharura ni yapi? Basi endelea kubaki na sisi, usichoke kutufuatilia, usichoke kututazama ili uweze kufahamu ni magari yapi ya dharura. Ama wewe binafsi ukiwa na tatizo lako na dharura yako, ujue utatumia magari gani, ama ni gari lako pia, lakini ujue utafanya nini. Sawa. Kama ni mimi hapa, mimi mtu binafsi na gari langu binafsi, nimebeba mgonjwa, ni kipi ambacho napaswa kufanya ili mtu mwingine, dereva mwingine afahamu gari hili lina shida ama nimebeba mgonjwa?
Asante sana. Sheria ile imeweza kuelekeza na kusema ya kwamba pamoja na magari mengine, nikiwa namaanisha kwamba hata mtu anaweza akawa na gari lake la binafsi, lakini akawa na mgonjwa anamuwaisha hospitalini. Lakini sasa wewe cha kufanya mwenye gari nyingine, cha msingi zaidi uweze kuwasha taa na hali kadhalika uweze kuhakikisha kwamba swala zima la usalama wako pamoja na watumiaji wengine wa barabara linakuwa mikononi mwako wewe dereva ambaye unaendesha gari lile la dharura. Kwamba sheria hii licha kwamba imetoa msamaha, lakini imemsisitiza kwamba dereva kwamba msamaha ule utakuwa tu pale ambapo dereva yule atakapokuwa anazingatia hayo ambayo niliyokuwa nimeyasema. Na hatutarajii kuona kwamba dereva anaendesha gari la dharura lakini yeye mwenyewe hazingatii usalama wake yeye mwenyewe pamoja na watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo cha kufanya wewe mwenye gari binafsi unapaswa uweze kuwasha taa ili kuweza kuwatafadhalisha na kuweza kuwapa tahadhari watumiaji wengine wa barabara, ili yeyote anayekuona ajua kabisa kwamba ile gari lina dharura. Na hii dharura itumike tu pale ambapo kuna haja ya dharura. Hatutarajii tuone kwamba dereva wa ambulance ameshampeleka mgonjwa hospitalini, lakini wakati wa kurudi bado anaendelea kuwasha ving'ora na vimulimuli kwa ajili na yeye. Yaani dharura itumike tu pale ambapo kwenye dharura na isitumike vinginevyo.
Sawa, tumeona kuna wimbi kubwa la wahamiaji. Juzi hapo kulikuwa kuna mashtaka ambao wahamiaji haramu kutoka Ethiopia walikamatwa mkoani Kilimanjaro. Lakini pia kuna watu wanasafirisha madawa ya kulevya. Vipi akatumia njia hiyo ya kuwasha taa kumaanisha na mgonjwa? Sasa nyie mnajuaje kabeba mgonjwa kweli ama kabeba vitu ambavyo sio sawa, vitu haramu? Unafahamu vipi ukiwa kama askari wa barabarani?
Asante sana.
Panapotokea hali ya namna hiyo, kuna wakati mwingine sisi jeshi la polisi huwa tunapata taarifa kwamba kuna gari fulani, kwamba unaweza ukaona lina muonekano wa ambulance, lakini labda gari ile imebeba madawa ya kulevya.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo tukishapata taarifa ya namna ile, basi ile gari tutaweza kulisimamisha na kuweza kuliblock ili tuweze kukagua kwamba je, ni kweli gari hili ni gari la dharura, na kwamba je, limebeba dharura kama ambavyo ni mahususi katika gari lile.
Okay.
Kwa hiyo tutalisimamisha tukipata taarifa na tutalikagua kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunajihakikisha kwamba gari lile liko katika ile hali ya dharura na sio mambo mengine.
Okay. Vipi likawa ni gari langu mimi binafsi? Nimewasha taa kama ulivyosema mtu binafsi unawasha taa, nimewasha taa lakini sina mgonjwa ndani na vitu vyangu binafsi.
Ndio maana tukasema ya kwamba gari hili litumike tu, yani msamaha huu ni pale pale ambapo gari lile linakuwa katika matumizi ya dharura.
Okay.
Tukagundua kwamba wewe sasa kwa ajili ya mambo yako binafsi umefanya vile, basi utashtakiwa. Na utashtakiwa na utachukuliwa hatua, kwa kuwa wewe kwanza utakuwa ni mtu mwenye nia ovu.
Okay.
Kwa hiyo tutakuchukua, tutakupeleka kituoni kwa ajili ya kukufungulia mashtaka.
Okay. Sawa.
Sawa, tunafahamu kwamba msafara wa rais huwa ukipita miongoni mwa magari huwa hayapiti. Labda mimi nikawa nina gari langu, nina mgonjwa, natakiwa nimwaishe hospitali. Je, wakati ule msafara unapita na mimi nitaruhusiwa kupita kutokana na mgonjwa, au labda gari lazima moto, labda pengine moto umewaka mahali likaambatana na ule msafara?
Asante sana. Niseme tu ya kwamba magari haya ya dharura, kwa mfano kama mfano ambao uliotolea, labda kuna kiongozi anataka kupita, tuchukulie kwamba labda ni rais anataka kupita, alafu kukawa na gari la mgonjwa.
Okay.
Kwa hiyo sisi ambao ni wasimamizi ambao tunashughulikia masuala mazima ya vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na vyombo vingine vya usalama, tutaweza kuangalia na kuona kwamba kwa muda huo msafara wa rais umefika wapi. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano mdogo. Kwa mfano labda kama tuseme kwamba rais ndo yuko Kia anakuja Moshi, lakini kukawa kuna gari la dharura, gari la tuseme labda kama ambulance, inatokea iko hapa, imetokea barabara ya Kibosho Road, inashuka hivi kwa ajili ya kuja mjini.
Okay.
Hata kama barabara imefungwa, basi sisi tuweza kuangalia kwamba kwa wakati huo Mheshimiwa Rais yuko maeneo gani. Kwa hiyo kama gari la dharura tutaweza kuliruhusu liweze kupita, lakini tutaweza kuhakikisha kwamba gari lile ni gari la dharura kweli, kwamba linahitaji kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kumwaisha mgonjwa hospitalini. Kwa hiyo kwa mazingira yanapokuwa katika mazingira ya namna hiyo, na sisi tunaangalia kwa wakati huo kwamba msafara wa mheshimiwa uko maeneo gani.
Na endapo labda unakaribia, alafu na mimi huwa ndo natoka na gari.
Kama unakaribia ni sawa, basi gari lile linaweza likapita, ile gari la dharura, nazungumzia gari la Mheshimiwa Rais litapita, kwa sababu kama msafara utakuwa uko karibu, basi ni kwamba haitochukua muda mrefu. Utapita msafara wa Mheshimiwa Rais, baadaye itapita gari hiyo ya dharura. Kwa hiyo utaangalia na wakati huo kwamba gari ya mheshimiwa iko maeneo gani.
Sawa, hivi haijawahi kusababisha ajali magari haya ya dharura, hasa hizi ambulance, maana ndo tumeona zinakuwa ni spidi sana, hata kama zimebeba mgonjwa lakini zinakuwa ni spidi sana. Haijawahi kutokea imesababisha ajali?
Ni sahihi kwamba yani msamaha huu ambao magari haya ya dharura yamepewa na sheria, yanapaswa magari haya yafanye vitu vifuatavyo ambavyo nimeshavizungumza, kwamba gari hili liweze kuwasha king'ora umbali wa mita 150.
Okay.
Gari hili hali kadhalika linapaswa liweze kuwasha kimulimuli, na hali kadhalika gari hili linapaswa liweze kuwasha taa ambazo zenye mwanga rafiki, ambao mwanga ule haupelekei kuathiri watumiaji wengine wa barabara.
Okay.
Ndio.
Na endapo ikasababisha ajali, nini faini yake ama nini adhabu ya huyo dereva?
Dereva huyo kama akisababisha ajali ya uzembe, katika hivyo vitu vilivyovitaja, vitu vitatu, kimoja kikikosekana, kwamba ikibainika kwamba dereva huyu wa ambulance alisababisha ajali na kuwasha king'ora wala kimulimuli, au katika hivyo vitatu kuna kimoja kilikosekana, basi huyu tutaweza kumshtaki.
Ndio. Sawa, kuna
Na hali kadhalika kwamba dereva huyu, nikazungumzia nikasema ya kwamba sheria hii imesema ya kwamba licha ya kwamba dereva huyu ana msamaha, lakini anapaswa aweze kuhakikisha usalama wake pamoja na usalama wa watumiaji wengine wa barabara pamoja na mali za ambazo ni magari mengine ya barabara.
okay. Sawa, ikatokea kafanya vitu vyote hivyo ambavyo anapaswa kufanya, lakini kuna, tuachane na watu wazima, kuna watoto wadogo wanatoka shule barabarani wako wenyewe.
Lile gari kalisikia lakini unajua mtoto ana ufahamu wa wewe mtu mzima, akakatiza barabarani gari likampitia. Hiyo inakuwa ni makosa ya nani?
Asante sana. Ndio maana nikasema ya kwamba magari haya yanapaswa yaweze kuwa na king'ora ambacho king'ora kile kitasikika umbali wa mita 150. Unaona? Kwa hiyo kwa watumiaji kile king'ora, kitendo cha kile king'ora kusikika kitaweka tahadhari na kitawatafadhalisha watumiaji wa barabara wote. Namaanisha kwamba watembea kwa miguu, waendesha magari pamoja na watumiaji wengine wachukue tahadhari.
Okay.
Kwa hiyo hata watoto wetu tunawafundisha kwamba tunapoenda kutoa elimu kwenye mashule, tunawafundisha ya kwamba wanapotaka kuvuka barabara waweze kuzingatia sehemu salama kuvuka barabara na waweze kuchukua tahadhari.
Ndio. Okay.
Tahadhari ni pamoja na pindi ambapo wanaposikia ving'ora hivi wasimame kwanza, wasikimbilie kuvuka barabara.
Okay, sawa.
Sawa, ni hatua gani sasa zinapaswa kuchukuliwa sana sana kwa madereva ambao wanakiuka au yani wanakiuka tuseme hivyo, kwa sababu kuna madereva ambao huwa hawapishi magari ya wagonjwa, unakuta linaenda na yanaenda mpaka ipate nafasi. Ni hatua gani huwa zinachukuliwa kwa madereva kama hao?
Sawa. Hatua tunazochukua ni pamoja na kwamba tunamshtaki dereva husika, kwa sababu haya magari ya dharura yapo kwa mujibu wa sheria, na hata hawa madereva ni vitu ambavyo wanavitambua ya kwamba wanapokuwa katika vyuo vya udereva walishaambiwa haya magari ya dharura ni magari ambayo yamepewa upendeleo na sheria dhidi ya matumizi ya barabara. Kwa wanapoona magari haya waweze kubana upande wa kushoto kabisa mwa barabara kwa ajili ya kuweza kutoa kipaumbele, na sio tena wao unakuta wanapishana na magari haya, kitu ambacho kinaweza kupelekea kutokea kwa ajali ambayo inaweza ikagharimu maisha ya watu. Kwa hiyo sisi tunasema na tunasisitiza ya kwamba madereva wanaoendesha vyombo vya moto wanapokutana na magari ya dharura wayapishe kwa kubana kushoto na kuweza kusimama ili kuweza kuhakikisha kwamba magari haya ya dharura yanapita vizuri barabarani pasipo kubugudhiwa na watumiaji wengine wa barabara.
Sawa, na endapo ajali ikitokea, malipo huwa yanakuwepo ni kwa nani? Dereva ambaye alikuwepo anaendesha gari la zimamoto au ambulance au ni yule dereva wa kawaida?
Asante sana. Pindi ajali itakapotokea tukabaini kwamba chanzo cha ajali ile ni dereva ile gari ya dharura, aidha katika kuendesha gari lile hakuweza kufanya ya mambo matatu ambayo nimezungumzia. Hajawasha king'ora, hajawasha kimulimuli, hajawasha hizi taa. Tukigundua kwamba dereva huyu alifanya uzembe uliopitiliza, dereva huyu utamchukulia hatua, na mara nyingi sana si hatua zetu huwa tunapeleka mahakamani.
Okay.
Kwa kule mahakamani atapelekwa kule, aidha anaweza akalipishwa faini, aidha anaweza akahukumiwa kifungo.
Okay, sasa nini ushauri wako kwa watembea kwa miguu? Maana kunakuwa kuna kutokuwa na elimu ama mtu tu anakuwa pengine sasa hivi stress, watu wana stress ni nyingi. Mtu barabarani balaa apite upande huu, yani unakuta mtu anapishana kabisa na gari kama vile na yeye ni gari. Nini unawashauri nini ama unawaambia nini watembea kwa miguu?
Asante sana. Sisi kama jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, tunatoa wito kwa watumiaji wote wa barabara, hususan ili kundi la watembea kwa miguu, kwamba wanapotembea barabarani wazingatie matumizi sahihi ya barabara kwa watembea kwa miguu, ikiwa namaanisha kwamba matumizi sahihi ya barabara ni pamoja na upande sahihi wa kutembea barabarani.
Okay.
Na mara nyingi sana tumekuwa tukipendekeza na kutoa elimu kwa hili kundi la watembea kwa miguu kwamba upande wa kulia mwa barabara ni upande sahihi kwa ajili ya kutembea barabarani.
Okay.
Upande wa kulia pembezoni mwa barabara, sio barabarani pale.
Okay.
Ni sehemu ambayo ni sahihi na salama kwa ajili ya kutembea barabarani. Hali kadhalika, ili kundi la watembea kwa miguu siku zote tumekuwa tukiwapa elimu na kuweza kuambia kwamba wanapovuka barabara wachague sehemu sahihi na salama kwa ajili ya kuvuka barabara.
Okay.
Sehemu sahihi kwa ajili ya kuvuka barabara ni eneo ambalo kuna kivuko cha watembea kwa miguu, eneo ambalo barabara imenyooka, eneo ambalo hakuna kizuizi chochote kitakachoweza kumfanya mtembea kwa miguu yule ashindwe kuona pande zote za barabara, na pamoja na maeneo mengine ambayo ni sahihi na salama kwa ajili ya kuvuka barabara. Na badala yake waweze kuvuka, wanapovuka barabara waweze kuvuka barabara moja kwa moja. Sio tena mtu tena unaanza kuvuka barabara huku una chati au unaongea na simu, ile inakuwa sio salama.
Kwa hiyo wazingatie namna sahihi ya kuvuka barabara, wazingatie matumizi sahihi ya barabara kwa watembea kwa miguu, na kikubwa zaidi wachukue tahadhari. Tahadhari ni pamoja na kwamba uweze kuangalia hali ya barabara kwa wakati ukoje. Nimezungumzia hapa kwamba haya magari ya dharura yanakuwa na kimulimuli, yanakuwa na king'ora. Yaani kiking'ora kinapaswa kiweze kusikika umbali wa mita 150. Kwa hiyo macho na masikio yao yaweze kufanya kazi na kuweza kuhakikisha kwamba barabara iko shwari, hakuna chombo chochote cha dharura ambacho kinapita barabara ile. Na kama ukisikia mlio wa king'ora, basi wachukue tahadhari, wasubiri mpaka kile chombo kipite ndipo wao waweze kupita, na sio badala yake tena kufanya tofauti na hayo ambayo niliyoelekeza.
Okay.
Sawa, tukushukuru sana.
Asante sana na nashukuru pia.
Na mtazamaji wa Gift Online TV, kwa siku ya leo tumeweza kufikia tamati, lakini usisite kuzidi kutufuatilia. Nadhani tutakuwa umefahamu swala zima la unayajuaje magari ya dharura. Nadhani utakuwa umeweza kufahamu vema kabisa kwa siku hii ya leo. Kumbuka ulikuwa nami Tobias Kisima, nilikuwa na mtangazaji mwenzangu Esther Mamkwe, lakini tulikuwa na Koplo Samora Jonathan ambaye ameweza kutufahamisha tu kwa siku hii ya leo. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti ili uzidi kuwa mwanafamilia wa Gift Online TV. Nikutakie wakati mwema. Bye bye.